Jesse, we chini chini. Chini kila mtu chini, kila mtu chini. We chini, kaa chini, kaa chini.
Chini, chini, chini.
We Samaritan kaa chini, nimesema inama chini kabisa. Inama chini.
Chini, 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 Samaritan, chini, chini.
Kaa chini, kaa chini. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa, toka. Unaenda wapi wewe? Wewe! Wasema toka mbele. Toka. Sio wewe.
Wewe, hebu acha nini? Hebu acha nini?
Gani zako umeenda ngapi?
Okay. Kuna nyumba moja tu huwa nyumba moja tu yenye najua yenye sijaenda kwa zote, lakini huwa kwa simu ananionyesha nyumba yenye huwa yeye mwenyewe amejenga, ananionyesha kwa simu kama tuko tuna yeye kwa nyumba hapa, lakini sijaifika huko.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Ndio afande.
Okay. Na wewe uko na miaka ngapi?
Na mimi nimefikisha miaka 22.
22 na umeingia kwa ukora hivi unafanya ujambazi.
Ile tu niliona tu niko na pesa na huyu madamu ako na pesa, nikamwacha nifanye.
Mhm.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Ndio afande,
Mimi nataka uniambie ukweli kwa sababu wewe hakuna venye unaweza kufika hapa unaanza kunizungusha huko na huko. Tukiwa pale session tumeongea kila kitu. So tuliongea kila kitu.
ndio afande.
Sasa isifike hapa uanze kuniambia vitu zingine zenye uelewi. Wewe huyu nini, huyu jamaa mnafanya naye kazi. Mnafanya naye kazi nini? Mnafanya kazi mkiwa ngapi?
Afande, tumekuwa tukifanya kazi tukiwa watatu, lakini kuna venye bizi tulichapa na yeye
Aha. Mhm.
ya mwisho,
Mhm.
kuna pesa tukumalizia, so na huyu demu yangu kunipea alinipea pesa yote, lakini venye mimi kuna ujanja nilifanya, nikamwambia wamepeana pesa nusu,
Mhm. Mhm. Mhm.
Afande, muonyesha location ndio tujue.
Niko sawa. Ingia na left eh?
Okay.
Hii pande hii ya huku tuende na hiyo njia.
so mimi nikampea pesa nusu, nikamwambia zingine nitamalizia.
Mhm.
So tangu hapo tumekuwa tukiongea
Mhm.
ndio maana tukaamua kumlipia do. Anasema ataenda tumalizie pesa ndio afanya ndio tulipie pesa zingine vizuri, but kwa nini tunakwanga watatu.
Mhm. Na yeye mmekuwa na yeye mara mingi mmekuwa mkipata watoto na yeye, watoto wangapi mmekuwa na wao kutoka ile wakati wote? Watoto wangapi wenye mmeuza mkiwa na yeye?
Tumepiga bizi na yeye kwa muda mrefu sana, tumepiga na yeye bizi kwa muda mrefu sana.
Oh. Mhm.
Ni wengi, ni wengi,
Kwa hivyo ni wengi mmeuza watoto na yeye.
ni wengi sana, ni wengi sana.
So umesema hawa jamaa sahii wenye sofa mwenye mko na wao sahii wote ni wangapi?
Kusema kweli afande,
Mm.
watoto tumeuza ni wengi, hata siwezi jua hesabu pale.
Nasema sahii wale mnafanya na wao kazi, huyo jamaa na nani mwingine sahii mwenyewe unajua hata sahii tukiwatafuta tunapata.
Okay. Tuko watatu, lakini kuna huyu mmoja anakuwa ameingilia, yeye akwangi kwangi tumemtrust vile, so
Mm. Lakini mmefanya kazi na yeye.
tumefanya kazi na yeye ile yeye anafanyanga kianjanja, so akwangi tukwangi sure na yeye sana, but bado ni mmoja wetu.
Mhm. Mm. Na wewe umepigia simu uko sure kabisa venye tunaongea ni kitu unajua tutampata.
Hiyo ni sure bet. Huyo ndio sasa, huyo ndio tunapigana na yeye business zote. Huyo ndio sasa kila kitu.
Mm.
Huyo hata tukimpoteza huwa tunasumbukana sana, kwa sababu huyo ile wakati tunahitaji tunapata,
Mm. Mm. Mm.
wakati wowote huwa tunapata chenye tunataka kutoka kwake.
Mm. Mhm. Okay.
Ndio afande.
Na huyu madamu unasema Liz, huyu madamu wewe, si mimi naona wewe ni kama mama mzima na mimi naona wewe ni kijana mdogo. Yaani inakuwaje mnafika mpaka kimapenzi na yeye? Na mimi naona wewe ni kijana mdogo.
Afande, kusema kweli, mimi si ati napenda huyo madamu, ni vile tu nilikuja nikagundua ako na pesa, nilijua ako na pesa mi, lakini ananipendanga sana ni ile tukirudi upande wa mechi, huwa anapenda venye mi humshughulikia.
Mhm.
Ndio
Sasa unanipa story gani wewe? Mpaka sasa unanipa mpaka mambo ya kitanda. Kwa hivyo wewe ni mwanaume jogoo kabisa.
afande, kwake huwa namfurahisha.
Ndio ikafika mahali akaniingiza kwa hii biashara anasema ndio afande.
Mm. So we kazi yako ni kuchukua watoto unamletea.
Ndio afande.
Mm. Na wewe mwenyewe unaendanga una kidnap hao watoto mahali wako, ama wewe pia kuna connection ya, umesema sasa connection ya ule jamaa.
Afande, sasa iko hivi.
Mm.
Mimi ni kama mdogo wa kwa hii business tunafanya.
Mm.
Huyo demu yangu sasa yeye ndio mkubwa wetu.
Mm.
Alafu mimi sasa akishabonga na mimi, alafu mimi na communicate na huyo jamaa.
Mm. Mm. Mhm.
Nikisha communicate na yeye, alafu tuna communicate venye tutapatana, anatafuta hizo hao watoto.
Mm. Mm.
Alafu tunafanyaje?
Mm.
Tunapiga biashara,
Mm.
tunamalizana hivyo.
Mm. Kwa hivyo hiyo ndio kazi mmefanya na wao kwa hiyo muda yote. Afande, ingia na left eh?
Na left.
Ingia hivyo, naona inanionyesha hiyo laini. Mm. Mhm. Kwa hivyo hiyo kazi ndio mnafanya kwa siku zote hizo mmekaa na wewe nikuulize, wewe unaishi na huyo Liz kwake kwa boma ama wewe unaishi kivyako? Mm.
Bana, afande, mimi siishi na Liz kwa boma moja.
Mm.
Afande, ni proceed na left.
Tuendelee tu hivyo hivyo straight.
Most of the time
Mm.
hiyo wakati wa kupiga mechi tunapata na weekend kama tumeshamaliza kupiga shughuli kazi yetu vizuri, sasa tunaenda kujibamba, alafu hiyo siku ndio nalala kwake.
Mm.
Unaona? Lakini siku zingine mimi niko tuna mtaa yangu
Mm. Kwa hivyo hata saa hizi tukisema tuende kwake, wewe utanipeleka mpaka kwake kwa nyumba.
peleka, lakini siwezi kuahidi kwamba tutampata afande, sababu si mtu ambaye si ati ako na nyumba moja, hapana, ako na nyumba mingi, so ako na nyumba mingi,
Mm. Mm. Ako na nyumba mingi? Mm.
so siwezi kuambia tutampata kwa nyumba ama hatutampata.
Na wewe nyumba gani zako umeenda ngapi?
Na nyumba moja tu huwezi kupata, nyumba moja tu yenye najua yenye sijaenda kwa zote, lakini huwa kwa simu ananionyesha nyumba yenye huwa yeye mwenyewe amejenga, ananionyesha kwa simu kama tuko tuna yeye kwa nyumba hapana, lakini sijaifika huko.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Ndio afande.
Okay. Na wewe uko na miaka ngapi?
Niko na nimefikisha miaka 22.
22 na umeingia kwa ukora hivi unafanya ujambazi.
Ile tu niliona tu niko na pesa na huyu madamu ako na pesa, nikamwacha nifanye.
Mhm. Afande, nyoroka tu hivyo pole straight kabisa.
Yes sir. Okay.
Enda tu hivyo mbele kabisa, naona inanielekeza hiyo pande. Mm. Aha. Mm. Twende tu. Chukua ile laini ya upande huu kwa sababu ndio tutaona kama inanionyesha kuna mahali hapo tutaingilia.
Yes sir. Okay.
Sioni ikiwa mbali sana. Sasa twende tu. Ni mbele. Wewe officer, hapo mbele hapa umepita.
Yes sir. Okay sir.
Ingilia mbele, ushapita, acha twende mbele hiyo.
Hapa.
Tutaona mbele hapo kuna njia nyingine. Usiende mbio, ende ukaangalia upande huo mwingine wa kushoto.
Sawa.
Ungeingia kwa hiyo laini ndio tuweze kuenda vizuri.
Hiyo line yako juu iko aje? Isiingie kama huyu jamaa.
Ingia hapo na hiyo laini ya kwanza. Kuna njia hapo polepole tu, usiende mbio. Songa tu mbele, nitakuonyesha hiyo barabara hapo mbele. Usikanye, usiweke mafuta sana, naona ni hapo mbele. Barabara ya kwanza unapata pale ndio tunaingia nayo.
Sawa.
Ingia hapo. Hapo. Enda hivi. Ingilia hapo. Enda tu. Siende mbio sana ndio tusikuwe tunapita hizo barabara.
Okay.
Ingia connect na hiyo. Sasa nikuulize, muda yenye umefanya hii kazi sana kabisa ni muda umefanya kwa miaka ngapi
Yeah. Tukifika mwezi wa 5 itakuwa tumemaliza miaka 3.5.
ukiwa unafanya hiyo kazi?
Ndio afande.
Okay. Afande, usiende mbio sana kwa sababu hizi njia unajua hiyo location inanionyesha nini, inanionyesha ikiruka nini, tutaweza ruka tukapita mbali.
Yes sir. Yeah. Okay.
Sasa tuende polepole tu.
Sawa sawa.
Okay, nataka ingia na upande wa kushoto hapo.
Okay. Haya.
Ingia na hiyo left hapo nisipite. Siende mbio. Hapo iko mashimo kabisa hapo. Sasa unaona wewe ni kijana mdogo lakini unakuja kujiingiza kwa mambo mengi. Sasa ukiwa kijana mdogo hivyo ukianza kushikwa saa hii maisha yako unataka ikuwe namna gani? Umejiweka kwa ukora, wewe ni kijana mdogo unafaa kuwa saa hizi hata bado ungekuwa unafaa kuwa university ama unasoma. Lakini sasa umeshaingia kwa vitu ambazo zinakuharibia maisha.
Afande, ningekuwa hali itakuwa ngumu.
Hali wewe ungali mtoto mdogo, hali inakuwa ngumu kwako namna gani na wewe ni mtoto? Hali inakuwa ngumu kwako kwa sababu gani? Eh? Wewe hali yako inakuwa ngumu aje na wewe ni mtoto? Si wewe bado mtoto mdogo? Wewe maisha gani umeona unataka kusema ati hali ni ngumu? Wewe umeona maisha gani ngumu saa hii wewe?
Afande, niliona tu nikifanya hivyo inaweza faidika haraka, naweza faidika.
Afande, hii barabara afande.
Sasa saa hizi faida gani umepata? Itapita kweli?
Aha.
Chunga tusikwame tena tuanze kusukuma gari hapa saa hii. Kata ile pande ingine. Siende mbio, naona kuna mahali. Juu wewe ni kijana mdogo venye nakwambia. Ungejishughulisha na maisha ingine na vitu vingine ufanye. Si kuna vijana wenzako kama wewe, mbona wafanye vitu kama hizo wewe unafanya? Si kuna vijana wengine tu kama wewe na rika kama yako.
Ndio.
Lakini kwa nini sasa wewe ukachagua kazi? Sasa wewe ulisema uliona unataka kujifaidisha. Sasa hivi umejifaidisha. Si ni kushikwa umeshikwa.
Ndio.
Sasa saa hizi faida gani umepata kwa hiyo mambo? Si unaona sasa wewe ndio umejiumiza na umeharibu maisha.
Hapana, sikuwahi fikiria hii
Wewe ni mtu mzima unajua kufikiria, si ati hukujua hii ni kazi ni mbaya. Si wewe ulikuwa unajua hii kazi unafanya si mzuri.
Huwezi sema ati huku unafikiria, kwani ni nani wa maisha hawa watu wote wangekuwa wanafanya kazi ya biashara ya kuuza watu, kungekuwa na hii Kenya watu kweli? Si watu wote wangekuwa wameuziwa, wengine wameuliwa. Lakini wewe umeingia kwa kazi mbaya, sasa unaona ile shida umepata sasa hivi. Unaangalia maisha, mtu unajipenda bana, wacha kufanya vitu sasa. Una saa hizi shida umejipata wewe, unajua ai.
Lakini afande, mimi kazi yangu tu ni kumpelekea watoto.
O, kupeleka na kufanya nini yote ni makosa. Si wewe unapeleka, kama ungefanya hiyo kazi si ungekuwa safe. Wewe hata kama unasema ni kupeleka, lakini ushafanya makosa tayari. Wewe si umefanya makosa sasa hivi umeshikwa. Teremka chini nani upande wa left eh?
Okay.
Love that you show me. I cannot take